Una bibi wawili?
Niko na bibi wawili na watoto 7.
Fanya hivi, sema hiyo sitaki hiyo. Hiyo enda nayo hiyo. Wapi bibi wawili? Kuja. Hiyo nani? Sasa wewe mwenyewe. Aui. Bibi wawili. Hapa mzee, hapa saa hizi. Aiwe. Saa hizi. Mimi sitaki hiyo. Hiyo pelekea mtu mwingine. Hiyo mpaka utembee na miti. Tunasikia hata hawezi kulala. Usingizi itoke wapi? Kama huyu mmoja peke yake usingizi ni half. Watoto 7. Mke wangu yuko wapi? Sikia huyu ako na 7. Wewe una ngapi? 7.
Wanne.
Eh?
Wanne.
Wanne? Wewe umejaribu kweli. Wewe? Huyu. Huyu kibonge. Eh? Eh? Hujaoa? Aiya, mwili yote hii ni nini sasa? Kama una mke, mwili yote hii na hey. Kwani dunia ina namna gani sasa? Sasa huyu ako na wawili, wewe una hata kamoja. Huyu ako na miti mbili na wewe. Nonsense. Mtu kama wewe mkubwa na ndevu sijui za kukopa, utakujaje kwa nyumba ya Mungu na mea? Na si kukosa. Si kukosa mama kama wewe na watoto umezaje dunia nzima, watabarikiwa vipi watoto? Mnaharibu tu. Oh, mtoto wa siku moja fara ni fara. Nikaenda kuchukua hivi, nikaambiwa no no no, huwezi kuchukua mtoto hivi, labda unanuka marashi mtoto. Hey, wakanikataza kuchukua. Maana nilikimbia nichukue. Najua kashiko katagonyoka hivi. Halo. Tukarudi. Tukaingia mechi tena. Nikamgonga, tukarudi. Nikamgonga, tukarudi. Akaniambia no mboa wewe. Halo. Hata huyu niko naye nimemgonga 5. Nataka nimpeleke hivi nimegonga ingine. Ati itaacha kuzaa nini? Shut up, dunia haijajaa. Kwenda wewe. Ni tujaze dunia. Wewe umekataa? Sasa nitamchezea mechi hivi, nimpige bao. 10. Akikaakaa ingine mbili, daza 12. Haya, simama alizaa 9, kwani mita za 9? Si utaongeza yako na wewe? Siku moja napitia huko natembea na mguu. Nikatokezea mahali kulikuwa na mama moja, alikuwa anakuja kanisani kwetu, lakini kwa sababu kanisa ni ya viti za shule za watoto na yeye ni mnono, sasa ilikuwa hakutaka. Nikamkuta amekaa hivi kwa duka yake. Nikaingia akasema Jesus, Jesus. Oh, mtumishi wa Mungu, ni nini mbaya sasa? Kwa nini? Mimi sijalala. Kwa nini?
Oh, Elisha, Elisha.
Nimekuwa usiku nikiwa mnono na wewe umekoda. Sasa nashindwa ni nini? Nikamwambia ni ile mambo ya ile gari yangu. Kwani gari iliendaje? Haujapata? Nikamwelezea bado. Kamene. Nikapewa kiti nikakaa hapo. Mpatie soda. Soda gani? Coke. Kubwa ama hii ndogo? Leta hii tu kubwa hii. Na hiyo ya kubwa si kama hizi zenyu, ilikuwa kubwa kabisa, ni kama garani moja na nusu mkate. Sasa nusu mkate na soda hiyo ni ufanye utumie mahesabu, ubalance moja isiishe. Halo, ubalance. Ukienda kwa mtu uwekewe sima na boga, balance. Usimalize boga na wala hakuna ingine, sima utabakisha. We balance. Wanasemaga nanunuaga watu, silete mama yako nimnunue. Tinahonga watu, nionge watu miaka yote hiyo nahubiri, niongaonge watu. Saa ingine mnanishangaza hata. Hata Mungu anihamishe hiyo Kenya hiyo. Ishika.
Mtumie hizi bili kwa simu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Umtumie hii bili kwa upime pressure.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Mwambie nakumiss sana, uweke kachumvi. Unajua?
Eh, najua.
Da uweke kachumvi, shut up. Sasa hiyo ndio ita trend. TV yenyewe pasta umekopa. Kiti yenyewe umekopa, mlafi wewe. Sasa itabidi kila Jumapili ni financial breakthrough. Ukitolea Mungu hii, wewe si umtolee. Mwingine anaambia watu ati unaweza puliza, utolee Mungu sadaka, atakupatia pesa ulipe hiyo puliza. Si upulize wewe ng'ombe. Mjinga wewe. Shetani mkubwa. Majenzi mko sawa? Mko kadi? Eh? Mko kadi? Tusiongee mambo ingine hiyo. Hiyo wefikisha hapo, usiniletee kisirani. Tu tamu ama tamu 10, shauri yako, mimi sijui. Mimi najua mambo ya kwenda mbinguni. Sijui baby wanaume na waikiaga wapi. Mtu mzee kama unaitwa baby, wewe ni fala wewe. Baby si ni mtoto mdogo? Sasa wewe unaitwa baby na mnapenda hiyo tu. Wamama mwe mnashika hawa masikio huko hivi. Ati nashikangwa, shut up. Nashikwa na nani? Ngai atei mwiai wakwa ndethie nundu i kamba maisie wokwa ndu wa na mwana abita mukambi ethaana ekana nakwa we mwana mwe twasoma nake etawa Mutinda yuna mukulilie we wetwie Mutinda iki ambiye nundu akutindia o kindu kimwe. Kethia mundu mwe ndukatinde vue mwe uma vu ndukatinde vue la. Masingles kama Jenny, masingles, singles, single, single, single ya nini? Kama single. Kama Jenny hivi masingo hawa. Usichukue, sogea hapa. Wewe ni single kweli? Ah, si wazee wazee, nyi wazee rudi. Wazee warudi, nataka wale wa kuolewa. Wale wazee wazee rudi. Wale wanataka kuolewa. Nyinyi mafara rudi. Basi mnisamehe, hata msinisamehe ati sikuvaa suti. Sasa suti inamaanisha nini? Leo nimekuja na sport shoes. Ndio ukileta shida nitakuonyesha ujinga yako hiyo. Mimi si pastor. Hii nguo ni ile ulikuwa nayo jana.
Ndio.
Kwani una ingine?
Nimetoka mahali.
Kwani unaenda na hiyo hiyo? Kwani wewe umwambii? Hizi zangu nimevaa karibu mara tatu. Navalishwa, naambiwa toa hiyo, haita sijui endagi na hiyo. Hey, wamama, masaa imefika sasa uache story za mpango wa kando. We mpango wa ndani umeshindwa kwa nini? Bwana yako anachukuliwa na mwanamke wazimu mwenye mapepo. Why? Kwa sababu hauna Mungu. Ati saa yako naomba mpango wa kando akufe. Mpango wa kando akikufa na bwana yako ni mtangatangi, utaua wanawake wangapi? Eh? Leo ako na huyu, leo ako na yule. Si mapenzi ya bwana yako, ni mfungwa yule. Mnisikilize wale mnatangatanga kwa Facebook na kwa TikTok. Wake za watu mtoke kwa hizo TikTok. Unless you are doing something. Wanakuchukua kwa TikTok ama kwa Facebook. Anaenda na picha yako, anafanya mapenzi nayo. Nisikilize tu. Anachukua picha yako anaitumia. Vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana na maroho. Kenya ni mbaya. What? Ni mbaya kwa watu wote. Who told you that? Wao wenyewe wanakula, wanakula. Ni kutuibia tu nyimbo hapa. Wachawi warogi.
Kila every 5 years watu wanakufa, watoto wao hawakufi. Laudi hata watoto wao wakufe tu, hata wao. Kwa nini wao hawaendagi mazishi ya watoto yao? Kila saa after 5 years watoto wakufe. Nao watu ni wa mdomo tu. Mia ina hata iwe nyokwa. Wacha kuambia shetani ati Kenya ni baya. Tutafanya nini? Tuhame Kenya tuende wapi? Eh? Tena wewe si Mkenya. Wewe wacha kuniletea mambo ya ujinga. Eh? Nimeanzisha chama yangu mimi. Nimeanza chama yangu. Eh? Chama yangu inaitwa Sikiliza Mbinguni. Sikiliza Bwana Yesu. Wangapi wataka hiyo chama yangu? Unatoka maisha yako unaenda kukaa sijui simu touch.
God have mercy upon us.
Nunua kamulika mwizi, weka kwa mfuko. Kama mko na watu na hutaki kuonekana aibu, kakilio na usiweke sauti, maana sauti yake watu wanajua. Kanafanya unatoa alo, niko kunea, ni bado omba, ni alo, niko kwa mkutano kidogo. Wenzako wanawekelea kwa meza masimu ya mulika ya nini ya M-Kopa ati ya touch screen.